Leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa kwanza mwaka 2019, siku ya tarehe 31 na ni siku ya Alhamis. Mimi naitwa Brown Jonas, hii ni Daily News Digital. Karibu sana tuzifahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, nitakufahamisha vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti haya ambayo kimsingi yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa kwenye magazeti haya. Lakini kwanza nikufahamishe msamiati wa leo. Ambao msamiati wa leo ni neno kinza. Kinza maana yake ni kukataa kukubaliana na jambo. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Kabisa nianze ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Habari kubwa ni muswada usafiri nchi kavu moto. Katika ukurasa wa pili kuna undani wake. Lakini kikosi maalum kutua Njombe kusaka wauaji. Haya, na kigogo wa udhibiti ujangili anaswa kwa kuvujisha siri. Lakini pia UDSM yaanzisha jeshi la kujenga viwanda. Habari nyingine leo kwenye ukurasa wa mbele ipo ya bunge la pongezwa muswada mpya wa vyama vya siasa. Hivyo ni vichwa vya habari leo kwenye gazeti hili kwenye ukurasa wa mbele. Upande wa michezo, Simba waishtukia Ahli. Haya, lakini pia Yanga biashara leo, Kakolanya avunja mkataba. Habari nyingine ni Guardiola bado ajipa matumaini. Ni kwenye upande wa michezo, vichwa vya habari hivyo leo kwenye gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nikiwa na upande wa gazeti la Daily News hii leo, habari kubwa ni ya serikali ya onya juu ya mauaji ya watoto huko Njombe yanayohusishwa na ushirikina, yasema hakuna mhusika atakayeachwa salama. Lakini pia taasisi ya teknolojia Dar es Salaam kuzindua mfumo utakaowasaidia kuvuka waenda kwa miguu. Na habari nyingine ni mgunduzi wa Tanzanite Jumanne Ngoma afariki dunia. Lakini pia leo utapata kufahamu juu ya mkuu wa kitengo cha kudhibiti au kupambana na mauaji ya wanyamapori alivyogeuka kuwa jangili. Undani wake leo upo kwenye gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ni ya kampeni ya kupambana na ukimwi yasaidia watoto zaidi ya 41,000 kuzaliwa bila maambukizi. Hiyo ni kwenye ukurasa wa mbele leo kwenye gazeti hili la Daily News. Pata nakala yako basi unaweza kusoma undani wa taarifa hizo zote ambazo mimi nimekufahamisha kwa ufupi sana. Upande wa michezo kwenye gazeti hili kubwa ni ya watu 10,000 tu waruhusiwa kuona pambano la Al Ahly na Simba huko Alexandria. Kwenye ukurasa wa michezo leo imeandikwa kwenye gazeti hili la Daily News kisa chake basi, kwa nini watu hao tu, undani wake upo humu. Kakolanya aomba mkataba wake na Yanga kusitishwa. Lakini pia habari nyingine ni ya kocha Yanga ategemea ushindi leo dhidi ya Biashara Mara. Kwenye ukurasa wa michezo leo gazeti hili la Daily News lina undani wa taarifa hizo. Ni vichwa tu vya habari kwenye magazeti haya mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Basi kupata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa hizo zote ambazo mimi nimekusomea tu kwa ufupi sana. Asante sana na nikutakie mwisho mwema wa mwezi wa kwanza, lakini pia maandalizi mema ya kupokea mwezi wa pili ambao pia nao huenda ukawa ni mrefu, lakini si kama mwezi wa kwanza. Asante sana na siku njema.